Kwa Afrika ni ishara ya kushangilia jambo. Katika maisha ya kawaida ya kila siku, huwa ni jambo la kupendeza na kuleta faraja pale mtoto wako anapotajwa kuwa ni bora katika shughuli yake anayofanya, iwe darasani ama kazini. Kinachofuata hapo ni kusherehekea. Hadubini hii leo iko Serengeti, na hii ni kutokana na kupata tuzo ya ubora kwa miaka 2 mfululizo ya mbuga ya taifa ya Serengeti kwa kupeperusha vyema bendera ya Tanzania barani Afrika.
Hifadhi ya Taifa ya Serengeti imeteuliwa au kushinda tuzo ambazo huandaliwa na taasisi ya World Travel Awards ya nchini Marekani na kuibuka kidedea kuwa hifadhi inayoongoza kwa ubora kabisa katika bara la Afrika.
Hili linaisukuma Hadubini Habari kwa Kina kutaka kujua zaidi juu ya mbuga hii inayotajwa kuanzishwa mwaka 1951 ikiwa na ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 14,700. Mwaka 1987 mbuga hii ilitangazwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO kuwa ni eneo la urithi wa dunia. Lakini pia mbuga hii yenye wanyama wote watano wenye nyara zenye thamani kubwa wakiwa na uwezo mkubwa wa kujilinda. Hizi ni sababu za kuitwa Big Five. Wanyama hao ni nyati, simba, chui, tembo na faru. Mazingira ya hifadhi ya Serengeti ni kanda ya kijiografia ikiwa katika eneo la kaskazini magharibi mwa Tanzania. Hifadhi ya Taifa ya Serengeti ina ikolojia kubwa na ina mito mingi ambayo hata hivyo ni ya msimu, jambo linalopelekea tabia ya kuhamahama kwa wanyama kila mwaka, ukihusisha aina nne za wanyama. Uhamiaji huo ni moja ya maajabu 10 ya asili ya dunia. Takribani wanyama milioni 2 husafiri kutoka milima ya kaskazini kuelekea nyanda za kusini na kuvuka mto Mara katika harakati za kutafuta maji na chakula na kuelekea mbuga ya Masai Mara nchini Kenya. Na miezi michache baadaye hurejea walikotoka kupitia magharibi na kwa mara nyingine tena huvuka mto Mara. Jambo hili la mara kwa mara huitwa uhamiaji mviringo. Ni mbuga bayonuai ikiwa na maana ya mkusanyiko mkubwa wa viumbe tofauti. Kwa sasa Serengeti ni hifadhi ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania kati ya hifadhi 22 zilizopo. Neno Serengeti limetokana na neno la Kimasai Serengiti likimaanisha uwanda wa majani mafupi usiokuwa na mwisho. Kwa upande wa mashariki, hifadhi hii imepakana na kabila la Wamaasai. Magharibi imepakana na Wakurya, Waikoma, Wazanaki na Wasukuma. Upande wa kusini ni Wahadzabe, Wadatoga na Wairaki. Katika pande hizo zipo shughuli mbalimbali za kijamii zinazosababishwa na uwepo wa mbuga hii ya Serengeti, ikiwemo upatikanaji wa ajira kwa wanaoishi kuzunguka mbuga hiyo. Hadubini Habari kwa Kina inafika katika kijiji kimoja kinachopakana na hifadhi ya Serengeti ili kujua machache tu.
TANAPA imeweza kutuboreshea miundombinu kuanzia shule za misingi, zahanati, ukienda kuangalia hata na upande wa huduma za mawasiliano.
Tufanyia vitu vizuri na endelevu ambavyo vinaonekana mpaka sasa. Mfano kijiji cha Kihumbu walituchimbia kisima kimeandikwa Gurumeti Found pale, kisima kirefu.
Wakazi wa hapa wanatajwa kuwa ni kati ya walinzi wa hifadhi hii. Ni vipi wanafaidika na kinachopatikana kutokana na utalii?
Hifadhi imekuwa ikichangia miradi mbalimbali ya wananchi kupitia mpango wa Ujirani Mwema kama sehemu ya kuwafanya wawe sehemu ya mchango wa hifadhi katika kulinda hizi maliasili, lakini vile vile waweze kunufaika na maliasili ambazo ziko katika hifadhi zetu. Kwa hiyo hii miradi ambayo inachangiwa na wananchi, lengo lake kubwa ni kuwafanya wananchi waone thamani ya hifadhi zetu. Katika mpango huu tunatoa elimu ya hifadhi, lakini pia tunawezesha miradi ya wananchi katika sekta za afya, elimu, miundombinu kama vile ya maji na barabara.
Katika hifadhi hii Nazungumza na msimamizi ambaye anatueleza yanayojiri hapa.
Ubora wa miundombinu ambayo inatumiwa na watalii ikiwa ni pamoja na mabarabara, viwanja vya ndege ambavyo viko ndani ya hifadhi, maeneo ya malazi ikiwa na maana hoteli, makambi na hostel. Hizi ziko kwenye ubora wa hali ya juu sana, na ukishindanisha na hifadhi zingine ambazo zimeshindanishwa na hifadhi hii, hifadhi yetu ya Serengeti imeibuka kuwa ni mshindi. Lakini kingine cha muhimu zaidi ni utoaji wa huduma kwa watalii. Utoaji wa huduma kwa watalii hii zinatolewa na wasisi watumishi wa TANAPA ambao ni watumishi wa serikali, tukishirikiana na watumishi wa sekta binafsi ambao ni wawekezaji ambao wamejenga mahoteli.
Kutoka hapa Hadubini inagonga hodi kwa mkuu wa mkoa wa Mara kujua machache juu ya faida za mkoa wake kwa uwepo wa mbuga hii maarufu barani Afrika.
Ukimwona mtoto mzuri ana tabia nzuri, ana adabu nzuri mbele ya wazee, ana heshima, ujue huyo ni makuzi aliyosimamiwa na wazazi wake. Kwa huyo Serengeti tunayoiona hiyo ya miaka miwili mfululizo ni kwa sababu Serengeti inakidhi vile vigezo vya kuifanya iwe hifadhi bora ya Afrika. Inapopambana pambana na hifadhi nyingi kubwa tu huko Masai Mara, sijui sio kubwa kwa maana ya nini, lakini majina makubwa. Unapokuja kwenye Serengeti, viwango vya Serengeti kama mbuga havishindani na mtu mwingine yote. Na ndio maana tunasema tunapambana sana sisi kama serikali ya mkoa wa Mara, mimi kama mkuu wa mkoa na kamati yangu ya ulinzi na usalama, na nashukuru Mheshimiwa Rais sasa hivi kwa kuzindua jeshi usu ambalo hili linatusaidia, tunafanya kazi kwa pamoja kwa karibu sana na watu wa TANAPA na SENAPA ili kuhakikisha kwamba rasilimali ile ambayo ni rasilimali ya kipekee kwa Afrika na dunia nzima inabaki kama ilivyo. Ni rasilimali kwa ajili ya Watanzania. Ndio unasema tunaposema inaingiza bilioni 120, hizo ni bilioni za barabara, za mahospitali, za vituo vya afya, za mashule, za nyumba za walimu. Sasa anapokuja mtu alafu anakuambia kwamba mimi unajua nitafanya kinalowezekana ili nitakuruhusuni tupunguze eneo la mbuga ya Serengeti. Hayo ni maneno ya mtu ambaye ni maneno ya mtu mwenye hatari sana. Na bahati mbaya sana ni kwamba unapokwenda unawatia ndimu wakazi, wakazi wanaanza kupoteza dira. Wanataka waingize mifugo kilomita 30 ndani ya Serengeti. Ukishakuwa na mbuga ya nyama yenye anake, haina utaratibu, ni fujo tu, hadhi hii ya kuwa hifadhi bora ya Afrika inaondoka. Hadhi ya kuwa hifadhi bora ya dunia inaondoka. These things, vitu kama hivi vinatengenezwa na vinatengenezwa kwa nidhamu na commitment na uwajibikaji na dhamana, kubeba dhamana ya kujua kwamba tunatunza rasilimali ya taifa kwa ajili ya vizazi hivyo vijavyo kwa miaka mingine hiyo.
Nitumie fursa hii kuipongeza hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kwa kuchaguliwa kuwa hifadhi bora barani Afrika kwa mwaka 2020.
Hii ni Hadubini ya TBC na mimi ni Zaituni Mkwama.